Ya. Huhu. Oh, yes. Watu wa Kenya na Nairobi yote, mpo tayari? Oh, yes. Ibada kubwa, ibada kubwa, ibada kubwa. Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya kuvunja madhabahu ya familia, Operation Okoa Boma, ibada kinyume na madhabahu ya ukoo, vifungo vya kizazi na waharibifu wa familia. Je, ni ndoa haupati? Je, ni uchumi haufanikiwi? Je, ni kazi umesoma ila haupati kazi? Je, ni magonjwa yasiyoisha na ya kurithi? Je, ulevi umekuandama? Baada ya mafanikio unafilisika? Je, utasa kutokana na kuharibu mimba?
Bwana akakuondolee kila iliyowekwa kwako. Itakuwa sawa my son. Itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Itakuwa sawa my son. Itakuwa sawa my son. Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hii yote. Asante kwa uzao wa mzee huyu na mama huyu. Bwana, wamefika ili ya kwamba pasiwe na madhabahu itasimama kwao kama wazazi na kwa watoto wao na kwa wajukuu wao.
Watoto wetu wote wanaishi kutaabika, wanaoleka wanarudi kwa boma, wanadharauliwa. Babangu alikufa 2020. Kifo hicho hakikuwa chake, maana aliishi kuleta ndoto akisema ameuawa. Alafu alikuwa askari. Pesa mamangu sana anaishi kutaabika, ako na last born wetu. Pesa zenye babangu zinafaa zikuwa zimetoka zilihang, hazitoki. Sasa anaishi maisha kutaabika mpaka anatupigia simu anatuambia, mimi nitakufa njaa na pesa za babenyu zilitoka. Nitaishi aje kwa hii boma? Naishi kudharauliwa, watu wakimtusi mpaka marendals, watu wa rentals hawamlipi pesa, wanamtusi wakimtumia message mbaya mbaya. Anaishi tu na stress.
Simameni tuombee huyu msichana. Inueni mikono juu, semeni kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba kwa ajili ya huyu, kupitia huyu kanisa ikombolewe na maisha ya familia hii yote ikombolewe. Baba, wewe unasikianga maombi yangu, komboa mama huyu na komboe bwana yake na familia yote. Tarehe 5 nitakuwa na ibada ya kufungua mlango. Familia yako umewahi ona ikiwa na mateso. Ndoa yako umewahi ona ikiwa na mateso. Watoto wako umewahi ona wakiwa na mateso. Ulizaa watoto vizuri, sasa wakati watoto wanaanza kuwa wakubwa, uwezo wa kuwalea na kuwasapoti inaondoka. Kuna watu uwezo wao wa ndoa unaisha. Uliolewa ukidhani kwamba ndoa ni nzuri, na kweli ndoa ni nzuri, lakini unapoangalia sana katika maisha yako unapata ya kwamba wakati mwingine unajuta kwa nini uliolewa. Na vile unajuta kwa nini uliolewa, kuna wengine nao wanajuta kwa nini waliacha ndoa. Na wengine nao wanajuta kwa nini hawajawahi olewa. Na wengine wanajuta kwa nini waliacha ndoa, wako single. Kuna mwingine mahali anajuta mbona alizaa bila bwana. Mwingine anajuta mbona alizalisha mwanamke mahali na mtoto aliyezaa nje anaendelea mzuri kuliko ule wa kwake kwa nyumba. Kuna mwingine anajuta kwa nini alitoa mimba, maana sasa hapati mtoto. Kuna mwingine anajuta mbona alisingizia watoto wa watu wakauawa ama wakafutwa kazi. Kuna mwingine alileta fitina katika ndoa ikavunjika. Kuna msichana mwingine alikamata bwana ya mtu ndoa ikaisha, na yeye mahali yako hajawahi olewa. Kila mtu analia kivyake. Kila mtu anaumia kivyake. Licha waambii mtu, licha haushei na mtu, lakini in your spirit Mungu amenituma ya kwamba kuna kilio cha siri atakiondoa tarehe 5. Kuna mambo mke anaweza akapitia na hajawahi share na bwana yake. Kuna mambo bwana anaweza akapitia hajawahi share na mke wake. Kuna mambo wazazi wanapitia hawajawahi share na watoto wao. Kuna mambo ambayo watoto wanapitia hawajawahi share na wazazi wao. So kwa sababu ya kilio hiki Bwana akakileta kwangu, akaniambia, mtumishi wangu, kuna kilio cha siri na ndicho kinamaliza watu. Sasa Bwana akaniambia hivi, ibada hii ya tarehe 5 itaondoa kilio fiche, kilio kilichofichwa Bwana atakiondoa na utabaki free. Aifungua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Wale mko kwa laini sasa mtanifuata, maana utakapopanda pale kwa madhabahu, ukishuka upate mafuta yako, your life imebadilika. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Bibi yangu aliondoka last week Thursday bila sababu. Na nimejaribu kumbembeleza mpaka ananifanyia madharau. Alafu kuna mwanaume anamchezea, sasa hataki kuniona. So nilikuwa naomba unisaidie sababu huyu msichana nimeuza kila kitu yangu.
Amekusumbua sana.
Ananisumbua sana.
Umeuza kila kitu kwa ajili yake.
Kila kitu, mpaka nyumba nilipanda juu nikabomoa mabati nikaenda kuuza.
This is very serious. Mtu anauza, anapomoa nyumba, auze matofali, auze mabati, alinde mtu. Na baada ya hapo anakuja huku na anamgeuka.
Na tena nenda mpaka baiskeli nilikuwa naenda kwa soko kubeba mizigo saa 9 ya usiku.
Hata baiskeli ukauza.
Hospitali nililala na yeye. Siku hata napata nafasi ya kupumzika. Ila wo kiasi anoka nande kwa wako sunga. Muda nani
Wakati aliandikwa kazi ya kuchunga.
wakati yeye amekuja akazaa, nikaajiriwa shule, nikawa nachunga usiku, mchana nafanya kazi kwa mtu, kazi ya nyumbani.
Unachunga usiku, mchana unafanya kazi.
Sasa nikitoka saa 11 naenda nampikia uji, nampikia chai, namchemshia maji, anaenda anaoga, then mimi naenda kufanya kazi. Sasa hii amenisalisha, sasa ananifanyia madhara, hataki kuniona.
Sasa kilio cha huyu mwanaume kitafika mbinguni saa hii. Lazima mke wake arudi. Tusimame sote tuseme kwa jina la Yesu. Mwanaume huyu, inua mikono juu, mke wake mahali yako akuje. Kila uchawi na uganga iliyekamata ndoa yake itoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kumbuka mwanaume huyu, mregeshe ndoa yake, machozi yake ifike kwako. Ona vile aliumia kuuza nyumba, mabati, mpaka baiskeli, alishe ule mwanamke. Yesu, sikia kilio cha kijana huyo. Bibi yake wakuje hapa hapa niwaombee kama vile namuombea. Naomba Bwana umkumbuke, Bwana umuonekanie. Inua mikono juu. Najua si mshike, shika. Nipitie yale napitia. Nasema ninajua sikupenda kwa, nipitie yale napitia. Najua sikupenda kwa, nipitie yale napitia. Nasema nilizaliwa nikayapata. Nasema sikupenda kwa, najua sikupenda kwa. Mafuta nipitie yale napitia. Napangusa mwanaume huyo machozi yake. Machozi yake ikufikie Bwana. Machozi yake ikufikie. Gharama yote Bwana aliyefanya kwa ajili ya mke wake ikufikie. Bwana, machozi yake ikufikie. Machozi yake naigeuza iwe furaha. Machozi yake naigeuza iwe furaha. Naweka uso yake kicheko. Napangusa machozi yote yake. Bwana, naomba kibali kutoka kwako. Bwana umkumbuke. Bwana umuinue. Bwana umuonekanie. Mke wake mahali yako, aliye na mke wake asipate amani. Mke wa Ibrahimu alichukuliwa na hukupatia mfalme amani mpaka akarudi. Yule mwanaume si mwanaume kuliko wengine. Mke wa huyo arudi immediately. Na kama kuna uchawi katikati yao iondoke in Jesus name. Amen. Okay, bwana ako wapi? Bwana yako ako wapi?
Pastor, siku ya leo nataka uniamulie. Sijui kama ni wangu ama sio wangu.
Umekaa naye muda gani?
Miaka 9.
Miaka 9. Hata kama ni fake utakaa tu naye. 9 years. Umezaa watoto wangapi?
Hakuna mtoto.
Hamujapata mtoto?
Sijapata.
Unajua vile pepo imesema ilifunga bwana yako asija kazaa na wewe. Na ikafunga wewe tumbo. Hiyo habari wewe usijui.
Sijui hiyo.
Ulirushiwa nyoka kwa tumbo. Mbona unachukia bwana yako hiyo kiwango? Mimi nikikuombea nimeona unachukia bwana yako sana. Ni nini unachukia bwana yako hiyo kiwango?
Alikufanya nini huyo mzee?
Tangu nipatane naye ni shida tu. Hakuna raha nimeona. Alafu amekuwa tu mtu wa kuenda nje kila wakati.
Bas, unganika na maelfu ya watu wakijiungamanisha na madhabahu ya Mungu kupitia nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko, kwani Mungu atakuwa akimtumia kuvunja madhabahu inayokutesa. Nabii atapeana mafuta ya kupambana na madhabahu yanayofanya maamuzi ya kukwamisha maisha yako.
Inua kabisa mafuta, sema ewe mafuta, ninakuongelesha uingiwe na roho ya upako, ukaue wachawi, nikijipaka nipone. Yoyote atagusa hii mafuta akombolewe. Na kuanzia saa hii, wewe mafuta, tazama vizuri, kila mahali nitakapopita nikapata kibali, kama Jeremiah, kama Esther, kama Joseph, kwa jina la Yesu. Ewe mafuta, usicheze na wachawi, piga wachawi. Familia yako inaweza wakataa kuvunja madhabahu mabaya, lakini wewe vunja, maana uko na kizazi chako. Wacha kile chenu. Kuna tofauti ya yetu na yangu. Sunday, uwe Kisii, uwe Mombasa, uwe Meru, uwe Nyahururu, uwe Naivasha, Nakuru, Nairobi na vitongoji zake. Nimeweka mafuta mlimani, nitashuka naye Friday. Jumapili nitakupandisha hapa kwa madhabahu, na madhabahu ya kisirani itakatika, madhabahu ya kifo itakatika, madhabahu ya umaskini itakatika, madhabahu ya laana itakatika, madhabahu ya wasiwasi itakatika katika jina la Yesu Kristo.
Yule msichana wangu alichapa bwanake juzi.
Msichana wako akachapa bwana yake?
Akachapa bwanake sana.
Huyo bwana anachapwa na bibi, kwani akoaje?
Na siku nilitoka hapa maombi ndio walienda kuchapana.
Na walienda kuchapana wote wawili. Na msichana wako akachapa mzee?
Alimchapa kabisa mpaka akampeleka polisi akasema hamtaki.
Kwa hatari hata mwezi. Yaani anachapa bwana na akampeleka polisi.
Tumekuja kama familia. Huyu ni bibi ya huyu na huyu ni mtoto wangu. Na babake huyu alituacha. Na tumepigwa na madhabahu, mtumishi wa Mungu. Tunataka tu Mungu atuhurumie.
Kwenu kuna nini? Kuna nini? Tell me.
Kuna msichana ashaioleka.
Nyumbani. Wewe una miaka ngapi?
41.
41. Na hujawahi olewa. Sister zako hawajaolewa. Nyinyi wote. Hii ndio inaitwa family altar. Wanaweza wakawa wanawake wazuri ama wanaume wazuri, lakini hawafanikiwi kwa ndoa. Mungu akufanikishe ukapate ndoa yako, ukazeeke mzuri, uwe nyota kama Esther. Inua mkono kama huyo ataokoka leo pamoja na nywele zake hizi, mtazamaji. Ataenda anyolewe vizuri na msimamia kinyozi, anyolewe, akatwe huku, atapelekwa na huyu pastor, huyu anaitwa Pastor Alex, atampeleka anyolewe. Umwambie kinyozi azikate yote hii nywele, ataka akate vizuri, akate hapa, anyoroshe hapa na awekwe ndai iwe black zaidi ya hii. Atengenezwe hapa vizuri, anyolewe vizuri, awekwe staili kama yangu. Sawa? Ni staili kama yangu, mimi sijanyoa maana sinyoi, lakini sasa anyolewe vizuri, asimalizwe nywele, apendezewe vizuri, apakwe tu mafuta, alafu akuja akiwa chonjo. Na mnunulie shati, akikuja awe na shati mpya. Itakuwa sawa? Uwe na shati mpya, si ndio?
Asante.
Enda mnyoe alafu hiyo. Ako wapi? Yule tumeombea wokovu na kanyolewa. Hey! Haya, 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 haya. Hey! Ngoja kwanza, angalia ya saa hii, angalia hapo. Angalia hapa, hapa, hapa. Angalia hapa. Angalia, hizo sura mbili ni kitu tofauti. Anointing is working. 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 Miujiza inafanyikia hapa, maajabu yanafanyikia hapa. And I'm telling you, my brother and my sister, Mungu atatenda mambo makuu kwako. Wewe ni wewe uchukue tu hatua na useme okay, nitafika pale, lete wagonjwa. Watu wale hamna kazi, kujeni na certificate zenu za shule.
Wale ambao hamuna mabibi, kuja utapata mke. Si ati utapata hapa. Utapata roho ya kuenda kupata mke.
My sister have been spent like 5 years in marriage.
Without child.
Mtoto.
Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter.
Just wait, just wait.
Child.
That day is the day people go through the door.
Entering. Yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa. Kama hawa wa milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years.
Operation hii maalum itafanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.